Yes, bana, ligi kuu Tanzania bara imeweza kuendelea hii siku ya leo kwenye viwanja tofauti tofauti nchini Tanzania, lakini kubwa zaidi na mchezo mkubwa hii siku ya leo ulikuwa ni kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club dhidi ya wanajelajela Tanzania Prisons, mchezo ambao umeweza kucheza kunako uwanja wa Jamhuri jijini Morogoro, ambako ndiko wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club waliweza kutumia uwanja huo kama ni uwanja wao wa nyumbani. Na mchezo huo basi umeweza kuchezwa majira ya saa 10 kamili za alasiri, mchezo ambao ulikuwa unavutia hisia za mashabiki wengi hususan ukanda wa Morogoro ambako uwanja wa Jamhuri uliweza kujaa na kufurika mashabiki wengi kabisa wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Alikuwa ni refari Nasoro Mwinchui ambaye moja kwa moja aliweza kuanzisha kandanda kunako uwanja wa Jamhuri Morogoro kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons wanajelajela hawa. Lakini kwa bahati iliyo mbaya ama iliyo njema kwa Tanzania Prisons na bahati mbaya kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, basi mchezo huo umeweza kuhitimishwa na kumalizika kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club akuweza kukubali na kupokea kichapo cha goli 2-1 dhidi ya wanajelajela Tanzania Prisons. Alikuwa ni Koplo Samson Mbangula ndiye ambaye ameweza kupeleka kilio kunako viwanja vya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambaye aliweza kupeleka kilio cha goli 2-1. Ndiye huyo huyo aliweza kufunga mabao yote mawili hii siku ya leo kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, na hivyo basi Simba Sports Club kuweza kupoteza kwa jumla ya idadi ya magoli 2-1. Lakini goli la kufutia machozi kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club aliliweza kufungwa na mchezaji midfield teacher, wengi wamezoea kumuita hivyo, ni Fabrice Luamba Ngoma. Bana, Simba Sports Club leo wamekubali kichapo cha goli 2-1 dhidi ya Tanzania Prisons. Sasa afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Ahmed Ally ameweza kuzungumza mara baada ya mchezo kumalizika na kusema ya kwamba hakika ni matokeo ambayo hawakuyatarajia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini wao kama Simba wameweza kukubaliana nayo na kusema ya kwamba mashabiki wakae kwa kutulia kwa sababu mambo mazuri yanakuja kunako kona za viwanja vya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Na mpaka hivi sasa basi wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kucheza jumla ya michezo 16 huku wakiwa na jumla ya alama 35 nyuma ya wananchi Yanga ambao wao wako nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na jumla ya alama 43, lakini Azam FC ndio wanaongoza ligi kuu mpaka hivi sasa huku wakiwa wamecheza michezo 20 na kukusanya jumla ya pointi 44, lakini wananchi Yanga wakiwa wamecheza michezo 16 na kukusanya 43 pointi, lakini wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wao wakiwa nafasi ya tatu kwenye michezo 16 na wameweza kukusanya jumla ya alama 36 mpaka hivi sasa. Je, nini maoni yako? Simba Sports Club ataweza kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu? Basi usisite kuacha komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yanayosomeka kama subscribe, na hapo moja kwa moja utakuwa ukizipata taarifa zetu zote za michezo na burudani na kitaifa pamoja na kimataifa. Asante sana, endelea kusalia nasi na hii ni Sports Data Media.